Picha zake hazikuwa vizuri ile inayosema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amezindua mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi CDF katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku akiwakumbusha wanamichezo wanaoshiriki mashindano hayo swala la nidhamu michezoni. Huyu hapa.
Waziri Nape akizungumza kwenye uzinduzi huu wa mashindano ambayo pia ni maandalizi kupata timu zitakazoshiriki michuano ya Afrika Mashariki nchini Rwanda, ambapo amevipongeza vikosi mbalimbali vya timu za jeshi kwa kuliletea sifa taifa mara zote.
Hivyo ni matarajio yangu kuwa uwepo wa michezo hii unaashiria azma na nia thabiti ya kurejesha enzi za majeshi yetu kutoa uwakilishi maridhawa katika michezo ndani na nje ya nchi yetu kama ilivyokuwa hapo zamani. Matarajio yangu na Watanzania kwa ujumla kuwa katika mashindano haya na yale mnayokwenda kushiriki nchini Rwanda mtaonesha nidhamu ya hali ya juu.
Naye kaimu mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Simon Mumwi akizungumzia mashindano hayo amepongeza mwitikio wa wanamichezo pamoja na kumwahidi Waziri Nape kuwa timu za Tanzania zitarejea na ushindi katika mashindano ya Rwanda.
Ninapenda kuwapongeza kwa dhati wakuu wa kamandi kwa nia yao thabiti walioionyesha katika kuziandaa timu zetu kushiriki mashindano haya pamoja na changamoto zilizopo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni moja kati ya mihimili mikuu ya taifa hili, sio tu katika masuala ya ulinzi bali pia katika michezo.
Awali vikundi mbalimbali vya burudani vilifanya maonyesho ikiwemo ngoma, bendi za muziki, ambapo baadaye Waziri Nape alifungua rasmi mashindano hayo ambayo kwa mchezo wa soka kati ya timu ya JKT na Tembo.
Tangazo ni kwamba kuna simu mbili zimeokotwa, hivyo kwa mtu.
Naam, ni Mheshimiwa Waziri huyu akionyesha vionjo vyake hapo na